Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I thank God for that. Guys, Chambe is going through a lot, and all this what is happening to Chambe iko behind angle yake. Kitu ya kwanza guys, from the day Senior Dave alisema that analipa Chambe 30,000, hapo ndipo mambo iliharibikia, sababu huyu uncle alishangaa, mbona Chambe hakuwa anapewa hii pesa, mbona Chambe hakuwa anapata hii 30,000? And from there ndipo walienda akakuja na aka kasichana kenye tunaangalia direct tunaona kanadanganya. Anasema walikuwa wana date na Chambe 2 years ago wakaachana, lakini saa hii mtoto ni wa 4 months. Guys, kwani mimba ilikuwa ya 2 years ama kwani mimba ilibebwa whole year ama kunaenda aje? Yaani waganga wamepigana na hii ofisi ya Senior Dave, wanaona wataiachilia wakati itaisha. Yaani wanakuja guys, nilisema aje? I said something. Huyu wakitoka ni kama wanaachanga wameambia next, sasa ni wewe, anaingia. Yaani Chambe anahesabu, anasema mamake akakufa, Guka yake akakufa, akarogwa. Yani anajaribu kuhesabu kila kitu. And when we look at Chambe, Chambe ameisha ile, yani huyo mtoto ameisha. Chambe ameisha guys. Unamwangalia unaona hadi huku. Chambe yani ni Mungu atasaidia Chambe. But let me tell you, hata wafanye nini, Chambe is chosen. Sababu kama Chambe is not chosen, kama Chambe anjachaguliwa na Mungu, Chambe angekufa ile time ya ndolo. Hiyo ndio ilikuwa time ya Chambe kukufa, ikashindikana. Chambe kama ni kukua mwenda wazimu, angekuwa hii time ilikuwa ya Nguku Wanguli, Nguku Wanguli akashindwa. Sai ni angoli yake, lakini angoli yake ako na target fulani, anataka Chambe afungwe maisha ndio aweze kujinyakulia hii mashamba yenye anaimba title deed na aweze kumaliza angoli yake kabisa, sababu alisikia Senior Dave akisema wataenda kumsaidia babake. So nia yake ni Chambe ashikwe afungwe maisha, achukue hii shamba na ndiye apate nafasi ya kummaliza huyu babake Chambe. And Chambe, what I can tell you, unaona ukiwin hii kesi, obvious utawin. Obvious huyo msichana ameanza kuregret kwa nini alijiingiza kwa hiyo kesi. Huyo msichana ameanza kuregret guys. Trust me, huyo msichana ameanza kuregret kwa nini alijiingiza kwa hiyo kesi. Guys, I can see that lady regretting. Chambe, ukiwini hii kesi, kukuwe ni possible kuwa pasta watafuatana waende wasaidie babako. Chukua babako kuja ukae na yeye town na usahau mambo na huko. Chambe, I sent to the previous video, kama title deed, kama mashamba ndio ita make babako aishi kuteseka, ndio itamake kusababishwe kifo chako, ndio itamake uende ukafungwe milele. Hacha mashamba ikae. Hakuna mtu anazikangwa na mashamba. Ni watu wengi sana hawana mashamba na wanaishi. So afadhali hiyo mashamba ikae na wewe ukae na amani. Afadhali uishi mahali bila kitu na wewe ukuwe na amani. So Chambe, you are passing through a lot, but Mungu ako pamoja na wewe, anakupigania. Mimi naona ushindi wako Chambe, nikikuangalia naona ushindi wako. Na huyu msichana hata angeenda kotini direct, na mi naona hata hii barua yenye inaletwa hapa ni fake, ni zile za editing. Guys, siku hizi watu wana edit hata hizo stamp, watu wana edit. Zina mtu anaenda anatengeneza stamp yake yenye atakuwa na stamp vitu za government nazo. Hiyo nini inaweza kuwa ni fake. Sababu kama angeenda kwa watoto, what I know, do you know people, watu wengi tumefanya hizi vitu. Unaenda unashtaki baba ya mtoto amekataa kulea. Ukitumwa barua, unatumangwa barua umpelekee.
Ukimpelekea ile barua akikataa, unarudi kule unasema alikataa, anapigiwa simu. Then after that those people are going to demand for the DNA. Lakini si kakuja hapo kuanza kumuharass na hata anamuharasia in the wrong place. That is not the right place. Hmm? Anamuharasia in the wrong place kwa ofisi ya Senior Dave. Senior Dave hata anaweza kashtaki na kafungwe. Aseme alileta vita kwa ofisi yake. Hmm? So ni jia tu, ni tujia tu tumekuja tu kujaribu kumaliza Senior Dave na kujaribu kumaliza Chambe. But without knowing, wanacheza na the chosen people. Wanacheza na the chosen people. Me, I can see that lady already regretting. And I can see Chambe going to win this. Mimi najua Chambe one day utajisimamisha. And Chambe, acha kulia ovyo ovyo. Stand like a man. Si wewe uko na ukweli, mtoto sio wako. Stand like a man. Sio wangu na twende DNA na sio wangu. Na hiyo iishe. Na hakuna kulea mtoto mwenye sio wako. Hata kama unapenda watoto waji, enda kwa street utafute mtoto wa kutekia care. Enda kwa street utafute mtoto wa kusupport, lakini sio huyo. Hiyo ni uchawi umeletewa hapo. Hiyo ni kitu ya kukushika. Ndio urudi nyumbani ufanywe wazimu. Ndio urudi nyumbani ufanyiwe mambo mabaya. Ndio waweze kunyakua hiyo mashamba. Hapa shida ni mali, shida ni shamba. Ndio maana unapitia hii yote. Lakini nimekuambia achana nayo. Achana na mashamba. Uliza huyo bosi wako ako na mashamba ngapi na anaishi na anakula na anakaa maisha mzuri. Achana na mashamba, Chambe. Achana na kitu hata hujui kilitafutwa aje. Achana nazo kabisa, sahau na ufocus na maisha yako. Chambe anaenda hadi kuongea na mafansa anashindwa, guys. Anashindwa atasema nini? Hmm? Guys, Chambe is going through a lot. Chambe is going through a lot, a lot, a lot. Uchawi ni real, guys. Uchawi ni real. Lakini Mungu na yeye halalangi. Mungu atampigania. Okay guys, thank you so much. Let us meet to the next video and we continue praying and supporting Chambe. Thank you.